Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Peter Pinda amewataka viongozi wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo Saccos kusimamia uwazi na uadilifu ili kukabiliana na changamoto ya wizi wa fedha za wanachama katika vyama hivyo. Pinda ameyasema hayo jijini hapa wakati akifungua mkutano mkuu wa KKKT Arusha Road Saccos na kusema baadhi ya viongozi wa Saccos hizo walikamatwa na kufikishwa mahakamani kutokana na kukosa uadilifu katika nafasi zao.
Chombo kama hiki kikitumika vizuri kinaweza kikasaidia sana katika kupunguza hiyo hali. Leo hapa nimeona mmepokea hati, na ni hati mmezipata kwa sababu chama kiliamua kuchukua dhamana hiyo kupitia uwezo mliokuwa nao. Yeye amechukua jukumu sasa la kuprocess. Leo mmepata hati tena nyingi tu. Upande mmoja mmewezeshwa, lakini kubwa hapa mmejiwezesha wenyewe. Ingawa najua ungekuwa ni wewe mwenyewe unakwenda kuomba hiyo hati leo, ungekuwa unakuja hata kwa waziri mkuu, mzee, nimefuatilia nimechoka. Lakini kwa sababu mna chombo kinakubalika, kinatambulika, imekuwa rahisi sana. Na humo ndani nimekuta na watumishi wa jiji. Sasa kama wenyewe ni watumishi wa chama, ni wanachama wa chama hiki, ukipata wanachama wanaomba hati, tunazikimbiza haraka haraka tu. Na wewe ni mchango wako katika kuhakikisha chombo hiki kinakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kweli nataka nitumie nafasi hii kusema kwamba nimefarijika na nashukuru sana sana kwa namna ambavyo mmeweza kujiongeza wenyewe, na hapa tulipo si haba. Wewe fikiria kwa mtaji mlio nao. Mwenyekiti anasema wameshakopeshwa watu to the tune ya bilioni 14. Sasa bilioni 14 si kahela kadogo. Kamezunguka kwenye mikono ya wanachama. Lakini kwa kuzungusha fedha kwenye mikono ya wanachama, mmesaidia mzunguko wa fedha kwa watu ambao hata sio wanachama.
Aidha, Mheshimiwa Pinda amesema viongozi wa dini wana nafasi kubwa katika kuhubiri amani na upendo hususan kipindi hiki ambacho taifa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Ya, vizuri, mimi nadhani kubwa la kwanza tumtangulize Mungu, tumshukuru sana kwa kutupa nafasi hii ya kufikia hatua hii tukiwa salama, nchi ikiwa imetulia, na kama wote tunavyojua, si kipindi hiki tu, lakini muda wote tunahitaji sana maombi, maombezi kutoka kwa viongozi wetu wa madhehebu ya dini. Kwanza kulitakia taifa amani, lakini pili vile vile kuombea shughuli nzima ya kampeni ziweze nazo kuendeshwa kwa hali ya utulivu na amani na kwa misingi ya kuheshimiana kwa upande wa wagombea wa ngazi zote, madiwani, wabunge pamoja na wagombea urais. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi ndio maana viongozi wa madhehebu ya dini wanakuwa ni watu muhimu sana hasa kipindi kama hiki.
Kwa upande wake mwenyekiti wa bodi wa Saccos hiyo Ibrahim Sumbe amesema Saccos ilianza mwaka 2004 ikiwa na wanachama 89 ambapo hadi kufikia Agosti mwaka huu ina takriban wanachama 653. Aidha, kwenye suala la amani, mwenyekiti huyo amekuwa na haya ya kusema.
Tangu tumeanza mwaka 2004 tumeendelea kupata hati safi na chama chetu kimeendelea kukua kutoka mtaji mdogo na mpaka sasa hivi tumeshakuwa na mtaji mkubwa, lakini pia kumekuwa na ongezeko la wanachama toka 89 mpaka 653. Pia tangu tumeanza chama chetu tumeshatoa mikopo ya jumla ya bilioni 14.2 ambayo sasa inasaidia wananchi na inasaidia. Lakini pia jambo ambalo tunapenda kumshukuru Mungu ni kwamba nchi yetu bado ina amani na tunalisisitiza sana hasa katika kipindi hiki. Bila amani, bila umoja, bila ushirikiano hakuna ushirika. Ushirika maana yake unatengenezwa inapokuwepo amani, inapokuwepo utulivu, inapokuwepo serikali ambayo ni makini, inawajali na kutoa miongozo na kusimamia maendeleo. Na sasa hivi tunajua kwamba nchi yetu inaingia.
Hata hivyo, amezitaja baadhi ya changamoto zinazowakabili kuwa ni baadhi ya wanachama kutokuwa na elimu ya ushirika, ujasiriamali, Stadi za biashara na utunzaji wa taarifa za biashara wanazozifanya, kutokuwa na tabia ya kujiwekea amana mara kwa mara pamoja na kuchelewesha mikopo. Katika hatua nyingine, Saccos hiyo imetoa msaada wa kiasi cha shilingi milioni 2 kwenye baadhi ya vituo vya kulelea watoto yatima.
Tunafurahia kwa kutupa hii nafasi, na pia namshukuru Baba Askofu na wageni rasmi kwa kutufikiria, na nawapongeza sana wanachama wa KKKT kwa kushiriki na kipaji chenu ambacho Mungu aliwajalia. Kilianza kidogo lakini mnaona kilivyokuwa, na wengine wanaendelea kujiunga. Nawapa hongera na nasema waendelee kujiunga wengi zaidi. Tunashukuru kwa chote mlichotupa. Sisi tuna watoto 39 kuanzia miezi 2 na kuendelea juu, na pia tuna wazee ambao ni babu na bibi na wengine walemavu ambapo wako kama 105 hivi. Kwa hiyo tunawashukuru kwa chochote mlichokiandaa, kitatusaidia katika maisha yetu.
Kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, hii ni Mwananchi Digital, naitwa Jonathan Musa.